Kule Bukoba tumempoteza mtoto mmoja. Alikuwa anaitwa nani? Asiwe? Eh? Msimu. Tumempoteza yule mtoto. Unasikitika, kuna watu walishiriki. Ni kama pia mzazi alishiriki. Akadanganywa. Mzee wa mila hapa amesema tuondokane na mila potofu. Haupo utajiri utakaoupata kwa kumpoteza kiumbe wa Mungu kama huyu. Haupo. Haupo. Jamani, tufanye kazi. Tufanye kazi halali. Na Mungu humbariki mtu anayefanya kazi halali. Sasa nimelia kwa sababu tumempoteza mtu ambaye hakuwa na hatia. Yule binti ukimwangalia kwenye picha utalia. Watu walilia. Wachungaji mmeomba mpaka wale watuhumiwa wakapatikana, wakawekwa ndani. Niombe tu wa Tanzania, lakini pia watu wa Songwe na watu wa Mbozi, tuwalinde wenzetu hawa. Na wenyewe wanahitaji kula, wanahitaji kuishi, wanahitaji kuvaa, na wenyewe wanahitaji kuwa na maendeleo kama wewe. Na wenyewe wana ndoto, na wenyewe wanamtumikia Mungu. Wanahitaji kila aina ya ulinzi. Tuelimishe watu. Sikutarajia siku ya leo tungepata watu wa aina hii. Sikutarajia, lakini Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana waliowaleta. Ndio maana nimesema kuna kiongozi amefanya kazi kubwa sana hapa. Lakini kazi aliyoifanya hii, wachungaji naomba muwaombee. Asante sana kaka yetu. Tunawashukuru. Nimechukua hawa tu, lakini kule nyuma kuna wahitaji ambao wanahitaji sana kuonwa. Mosi Family, nilipokuwa nasema tukutane tule pamoja, pengine mlisherehekea hilo, lakini nilichotaka msherekee ni kufanya huduma hii hapa. Hii ndiyo huduma ambayo hata ukikosa wewe chakula leo, lakini ona umefanya kazi kubwa sana. Hii ndiyo kazi ambayo nataka tuwaone watoto wetu wenye mahitaji maalum, yani wenye ulemavu, mama zetu wajane kule hawawezi, lakini baba zetu pamoja na yatima. Nakushukuru sana, naomba mrudi. Asante sana.